Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukiendelea kujibisha maswali ya wasikilizaji wetu wema kwenye siku ya 20 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wahimiza leteni maswali, mwasoma tunasoma, twafaidika katika dini yetu. Jazakumullahu khaira. Kuna mtu afanya kazi mshahara wake ni 42,000. Je, afaa kutoa zaka? Yoyote aliyekuwa na mshahara wa mwezi lakini mshahara wake akawa na usurufu, habakishi chochote, kwa namna ambavyo mwezi ukisha huwa hana chochote, basi huyu halazimiki kutoa zaka, kwa sababu zaka hapana budi min haulani lhaul, zipitiwe na mwaka, ay mururu sana kamila, upitiwe na mwaka kamili, ala milki nisab, tena kwa kumiliki kiwango. Isipokuwa huu mwenye mshahara wa 42,000 shahrian, akiuweka akiba na kukusanya mpaka ukafika kiwango ukapitiwa na mwaka, basi itanlazimu atoe zaka. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine la msikilizaji wetu asema, je, mtoto akizaliwa na vidole 6 mkononi au mguuni yafaa kukata? Naam. Ibn Baz rahmatullahi alayhi asema as-sawabu annahu la haraja fi dhalika, usawa ni kuwa hapana ubaya juu ya hilo kukikata hicho kidole ikiwa ni cha mkononi ama cha mguuni kilichozidi. Lakini akasema biwasitati tabibi almukhtas, kupitia kwa tabibu daktari ambaye ni mukhtas, specialist wa hilo. Na ikiwa hiko kidole cha ziada mguuni ama mkononi champa dhiki na kumuudhi na kumsumbua na kumpa tabu, fa idha azalahu fala bas. Ibn Baz asema akikiondosha kukikata hapana ubaya. Kile kidole kilichozidi kwenye mkononi mwake ama mguuni mwake hapana ubaya, lakini kwa masharti hayo aliyoweka. Hadha huwa sawab, huu ndio usawa. Liannahu shay'un zaidun ala asli alkhilqa, kwa sababu kitu kilichozidi juu ya umbile lake. Wala yuaddu taghyiran li khalqillah, wala kukikata hakihesabiwi nkubadilisha umbile la Mwenyezi Mungu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala linasema, kijana akitia mimba msichana, je, akiozeshwa ndoa inasihi? Tajaribu kutoa ufafanuzi kidogo ya ashabul madhahib. Wamekhtalifiana alfuqaha rahimahumullah kwa aliyezini na mwanamke na mwanamke akabeba mimba, je, fahal yahillu lahu nikahuha, ni halali kwake kumuoa na ndoa yapita? Almalikiyatu walhanabila, wafuasi wa Imam Malik na wafuasi wa Ahmad bin Hanbal wa Abu Yusuf ambaye huyu ni min alhanafia, wako kwenye msimamo annahu la yajuzu nikahuha, haifai kumuoa kabla wad'i alhamli, kabla hajazaa. Kwa neno la Mtume wakategemea la tutau hamilun hatta tadha, haingiliwi mwenye mimba mpaka azae, na ni hadithi aliyoipokea Abu Daud wal Hakim wa sahahahu, na kwa hadithi iliyopokewa kutoka kwa Sa'id ibn al-Musayyib anna rajulan tazawaja imra'atan, kwamba mwanamume mmoja kamuoa mwanamke, falamma asabaha wajadaha habla, alipopambana naye kampatana mimba. Farufia dhalika ila nabii sallallahu alaihi wasallam fafarraqa bainahuma, ilikapelekwa hilo kwa Mtume, Mtume akawafarikanisha akawatenganisha. Pulika vizuri, manake masuala haya huja sana. Na wakaenda kwenye msimamo wafuasi wa Imamu Shafi na wafuasi wa Abi Hanifa ila annahu yajuzu nikahu lhamili min zina, yafaa ndoa ya mwenye mimba ya kutokamana na zina.
Kwa nini? Kwa sababu maji yenyewe si ya heshima na yamechangulia kwa dalili ya kuwa maji haya hakithubutu kizazi, kwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto ni watandiko, alwaladu lilfirashi, ni wa kitandani, na ni hadithi aliyopokea Bukhari na Muslim, walilahiri alhajar. Sasa ufafanuzi wa watu wa fiqh wasema, wa idha tazawajaha ghairu man zana biha, akimuoa huyu mwanamke alobeba mimba ambaye siye alozini naye, fasawabu lmaqtuu bihi, lililo sawa lililokatwa, annahu la yahillu lahu wat'uha hatta tadha, si halali kumwingilia mpaka azae, kama huwa madhhabul Hanafia, kama ambavyo ni madhehebu ya wafuasi wa Abi Hanifa. Yako katika Durrul Mukhtar kwa kutegemea hadithi la tutau hamilun hatta tadha, haingiliwi mwenye mimba mpaka azae. Na kwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, si halali kwa mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, an yusqiya ma'ahu zar'a ghairihi, kunosea maji yake mmea mwingine, kumiminia maji mimea ya wengine. Ni hadithi aliyopokea Abu Daud. Masala mengine, wa amma in tazawajaha man zana biha, ama akimuoa yule alozini naye, yule alontia mimba akamuoa, fayajuzu lahu wat'uha, yafaa kumwingilia, ala madhhabi al-ahnafi washafiia, kwa madhehebu ya wafuasi wa Abi Hanifa na wafuasi wa Imamu Shafi. Kwa hivyo la maanisha wazi kujuzu ndoa na kufaa kumwingilia kwenye msimamo huu, lakini mwana atabaki vile vile kuwa ni nje ya ndoa. Haya ndiyo waliofafanua wanazuoni wetu wa fiqhi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine, niko na wanawake wawili na wote wamezaa watoto, ila mke mkubwa watoto wake washashika kazi. Je, inafaa kumnyima haki yake ya kimatumizi licha wanawe wanamwangalia? Alhuququ lkhasatu bizauja, ndugu yangu muulizaji, haki ambazo ni haki kwa mke, haki haswa zinazostahiki mke ni mahari, chakula, uadilifu kati ya wanawake ikiwa ni zaidi ya mmoja. Nafaqatu zauja, chakula cha mke ni wajibu kwa Qur'ani na kwa hadithi na kwa ijmaa ya wanazuoni, na ni jambo linaloingia akilini. Ama kwenye Qur'ani ni Mungu kusema arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, 34 Suratu Nisa. Wanaume wawe ni walinzi wa wanawake kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine na kwa sababu ya mali zao wanazozitoa. Ufafanuzi, fadallatil ayatu, aya ikajulisha ala ujubi nafaqati zawjati ala zawjiha, uwajibu wa chakula cha mke kupewa na mumewe, wa anna ilzamahu bihadha alwajib, na kwamba kulazimika kwake kwa wajibu huu min asbabi ja'li alqawamati lahu alaiha, ni kwa sababu ya kufanya hui qawama kwake kwa huu mwanamke. Haya yako katika Ahkamul Quran ya Al-Jassas volume ya pili safha 149 mpaka safha 188. Katika hadithi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa kusema walahunna, wana wao wanawake, alaikum, kwenu wanaume, rizquhunna wa qiswatuhunna bilma'ruf, chakula chao na mavazi yao kwa wema. Yadullu ala anna dhalika wajib, yajulisha kwamba kuwa hili ni wajibu kwao. Fa inna ala hi ala walahunna alaikum rizquhunna wa qiswatuhunna bilma'ruf tufidu lujuba, hii inaleta maana wajibu.
Tuikatishe hapa hii jawabu inshallah, ni kuunganishie ufafanuzi wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu wajibu hiyo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.